Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Weye,
Tena, we.
nipo huku mie, weye waangalia wapi huko?
Kwa nini tunatokeana tokeana kwa nyuma?
Sasa unataka nikutokee wapi weye?
Au unanitokea hata kwa mbele, wewe mtu unakuja kunitokea kwa nyuma. Watu tuna madeni, tunadaiwa.
Basi poleyo. Tulia usije ukakalia vitu vya ovyo hapo.
Amina kalia kigogo tu.
Ah, nilijua unakalia upanga kwa nyuma. Nasikia sasa hivi umehama hapa.
Alishama.
Nasikia sasa hivi unakata ngoma kweli eh?
Akatoa ngoma alafu kwa mbele kidogo nina nyumba Kunduchi.
Kwa mbele kidogo. Una safi kabisa. Wewe umeendelea.
Nimeendelea kule Kunduchi nina bonge la mjengo.
Ndiyo, una bonge la mjengo. Sawa kabisa. Yaani wewe na baba yangu, bora baba yangu. Bora baba yangu.
Wewe mbona sikuelewi na mada zako ulizokuja nazo?
Maana wewe mwenyewe ueleweki. Sasa sikiliza rafiki yangu.
Ehe.
Wewe rafiki yangu kipenzi mpendwa, I love you kwanza.
We, umenilavu kutoka moyoni au umenilavu kutoka wapi yani?
Nakupenda. Yaani kutoka bottom of my heart. Yaani mimi nimekuja leo tu kujikumbusha masuala ya kitoto yale.
Lete hayo mambo, unajua ndio unanitoa kwenye mawazo, lete kwenye huo utoto.
Sasa mimi nataka nikutoe kweli kwenye hayo mawazo.
My friend. Ehe.
Sasa nikisema moja nepa unasema mbili nepa shauli ya mavi, sawa?
Ehe.
Ndio mchezo wetu wa kitoto huo.
Ukisema moja nepa, mimi nasema mbili nepa, shauri ya mavi.
Una unaendelea mbili nepa shauli ya mavi.
Ehe, twende twende twende.
Ehe, umeona umenipa tako hapo.
Ehe. Ah, nimekupata hapo bila shida, bila wasiwasi wowote.
Ah, safi. Mashallah, mimi napendaga sana hivyo vitu. Sasa moja nepa shauli ya mavi, tatu nepa shauli ya mavi, tano nepa shauli ya mavi.
Mhm. Mbili nepa shauri ya mavi. Nne nepa shauri ya mavi. Sita nepa shauri ya mavi.
Ah, mashallah, saba nepa shauli ya mavi.
Nane nepa shauri ya mavi.
Wewe kumbe wananepa kwa ajili ya mavi wewe.
We, nane nepa shauri ya mavi.
Ilikuwa si
Wa, sikiliza wewe ndo, yani wewe umenikuta nimetulia unaniletea mada zako za ajabu ajabu za utoto.
Mada zo mada gani za utoto? Tushafanya mambo ya utoto, si ndio ulivyosema we?
Kwa hiyo mimi nanenepa shauri ya mavi. Ah, mimi sinenepi shauri ya mavi.
Tuanze tena au turudie kati?
Labda tukianza tena mimi ndo nianze moja nepa shauri ya mavi, wewe useme mbili nepa shauri ya mavi.
Basi haya, mimi naanza tano nepa shauli ya mavi.
Sita nepa shauri ya mavi.
Saba nepa shauli ya mavi.
Nane ni hapana, wewe mimi sinenepi kwa ajili ya mavi.
Haya sasa.
Wewe. Ah, ukisikiliza kama umekuja na mada zako za ajabu, umenikosa mbwa wewe.
Sasa wewe una jelo hapo?
Ah, kumbe shida yako ulikuwa unataka jero.
Hata jelo tu ndugu yangu, nikapate supu ya ubuyu
Supu ya ubuyu.
au madafu ya kuchoma. Kuna sehemu wanauza huko, nikikosa madafu ya kuchoma basi nini wanahitaji haya mayai ya kuchoma na
Mayai kuchoma. Sikiliza, jero lipo. Ila sema kuna sehemu mtu anagawa. Pale mbele kuna mchungaji anapaka mafuta. Akikupaka mafuta tu anakupa jero.
Hiyo michezo ya oyo na ishaijua hiyo, ishaijua.
Ah.
Sasa wewe kama una hela hapo sema mimi nikupe mchongo, nikupe mchongo.
Ami hela sina. Nige mchongo mchongoma.
Kuna sehemu pale sasa hivi wanatoa hela za bure bure, ila kazi yao ni moja tu pale, wanapalamiwa, wanapalamiwa.
Ehe. Wanafanya? Wanapalamiwa.
Kama
Yaani nikapalamiwa au nikwenda kupalamiwa?
kupalamiwa, si unaelewa?
We, sikiliza.
Kama hiyo ngumu, kuna kazi ya kutoa mbwa bandani.
Kijua kimekushinda hiki. Wow, yafu. Mimi nikatoa ndani.